Lawrence Juma Ochieng anaimina ndani huku Dimore, nafasi George Amonoo, kuanzishwa kwake labda kumekuwa na baraka kwake, anapata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kogalo. George Amonoo pale pale aliposhindwa kuondoa mpira, Francis Omondi Dimore alitaka foul, anaambiwa mwenyewe ameshindwa kuondoa mpira. Wanatangulia mapema kabisa Kogalo kupitia kwake George Amonoo. Haraka mbele yao APS Bomet. Dimore alikuwa anasema amefanyiwa foul. Naibei, Francis Omondi, Hansel Kipkemoi, Rogers, bado Rogers Kipkemoi, inaletwa ndani, kumeguswa kwanza, anasema iweke hapo. Bilusi Juma Bidada ameiona, jicho lake lilikuwa makini, lilikuwa angavu. Yupo chini Philip Wasai. Rogers Kipkemoi alicheza na mwili wake Samuel Kapeni, akaimimina ndani uzuri huku akaupisha tu Philip Wasai, mkono wake Mike Evans Kibwage ukaucheza mpira, akaambia sasa ni handball. Alilala Philip Wasai na akamtoa timing kabisa. Hansel Ochieng, kama ni kelele basi hazisikii kabisa. Anapata goli lake la tatu msimu huu. Mashabiki wachache waliokuwepo uwanjani wameipenda na kufurahia bao yake Hansel Ochieng, bao ambalo ni kwa mafando utawala wa taifa la Kenya. Sasa kama ni mizani imekaa sawa, kama ni mizani imebalance, basi anasema siwasikii. Alipata Hansel, Hansel bado, Hansel Ochieng, chuma chake cha pili hii leo. Benedict Wanjala on the wheels. Kinachotokea hakuna aliyekitarajia. APS Bomet wana jambo lao, wanasema wanaweza kuwa na matatizo 99, lakini Kogalo is not one of them. Bano Mondi anaduazwa kwa mara ya pili na yule yule Hansel Ochieng. Sio wengi walitarajia hii, sio wengi wanaweza kukifanya anachokifanya. Kama ni nyuki basi amepigwa busu. Hansel Ochieng, goli lake la nne msimu huu. Oh, what a player! Francis Omondi Atieno Dimore amekula akashiba pisi ya mwanababa. Sasa anaisukuma team, inapigwa pass kutoka Rogers Kipkemoi. Rogers amakataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje. Hansel Ochieng, the man on a mission to destroy Kogalo. Hansel Ochieng huenda ikawa ameweka hat-trick yake ya kwanza ndani ya APS Bomet. Hansel is a wonder. Hansel is a joy to watch. Hansel with pure class. Ngoma imegeuka nzito sasa. Kwenye furaha inakuwa nyepesi, kwa huzuni inakuwa na uzito mwingi. Hansel Ochieng, nyakati ngumu zinahitaji watu wagumu, simu zinaita. Charles Akono alisukuma mguso mdogo tu, unampa Hansel, inafika kwake Hansel sasa. Hansel Ochieng inapigwa pasi pembeni kwake Rogers Kipkemoi sasa.
Rodgers Kipkemoi, asali wameiona ni tamu mno, wanataka kuchovya tena na tena na tena. Sili sili one sili. Safari sasa itaanza kufungwa. George Amonoo aliyechokoza mzinga wa nyuki, huenda ikawa ni ujumbe unatumwa. Wanamwaga asali hapa APS Bomet. Nyuki aliyochokozwa na George Amonoo ametoa sindano zake. Ajali ni nani ambaye anamwattack?
Naungana na Hansel Ochieng ambaye amekuwa na mchezo mzuri siku ya leo, umepata magoli mawili. Zungumzia mechi ya leo na Kongole.
Matatu, mabao matatu.
Lile la tatu wanasema kuwa mchezaji wa mwisho ambaye aliugusa si wewe ulicheza, lakini wa mwisho haikuwa wewe.
Okay. It's okay. Nasema game imekuwa poa. Tumejikaza. It's been a tough moment for us as a team, but tumekuja tukajicollect, tukajiamini, tukajipea confidence, and personally for me this is always a good fixture for me. Napenda kucheza na Gor because I always score, so it's a good thing for us to be able to build on that going forward.
Na ushindi huu unamaanisha nini kwenyu kama timu, lakini pia wewe binafsi kama mchezaji umekuwa na mchezo mzuri, assist, umekuwa wende, unaweza kusema kwa asilimia fulani umekuwa mchezaji wa mchezo wa leo.
What I can say, thanks to God, imekuwa juu ya God because ever since I came back from my long time injury imekuwa difficult, but this time nilijiandaa vizuri kwa pre-season na nikaweka malengo yangu vizuri and I've been working towards that. So nataka tu kuendelea kufunga, kusaidia timu yetu pia kushinda ili tuweze tukatoka pale hivyo chini tukue mahali penye at least inafaa.
Talk about today's game. Everything didn't go the way you planned. Will you say, is it because the rotation that you did today?
Well, I take responsible for the results. It's a very bad result for us. Looking at what we did last week, last Saturday, it was clear that some of we were not fresh. We were not, so there was a need to think, and we thought these guys, those we are bringing in, will help. It didn't go away. It has been a very bad day for us. We've lost, but we need to go back and heads up. We're still in a good position, to do well in our next match, and that is very, very important. For now, a very bad result, very bad day for us, but life still goes on.
Coach, talk about the formation you used today. I saw three defenders. Will you say maybe was it something that didn't work?
No, first we started with four. We started with four, and as a result of the way we were playing, we thought of changing. And so we did three back in terms of how we want to put the opponent under pressure and all that. But we didn't do well. We didn't do well in a lot of things. We lack that ability to play well, to keep the ball and all that. And so it's very, very bad. But I'm responsible for these things. And
Coach, next fixture is Mashemeji Derby.
yeah, we are ready. We'll be ready for that match. Of course, this is a wake-up call for us. It's very, very important. Sometimes we learn from our mistakes, and this was a big blow to us. We didn't expect that. Me personally, how we played, how we considered the goals was not good, was not what I imagined, and it's been bad. But we are in 2-3 days' time, we have a match again, and so we need to concentrate on what we can do to improve the team and also win the next match.
Ngole, uliniahidi kuwa nitamalizia tukitabasamu na umetabasamu mwisho wa siku.
Kwanza ningependa kushukuru Mungu, tumeomba sana, tumesukuma mazoezi sana, tumekuwa tukitafuta hii ushindi kwa muda mrefu sana. Nilikuambia mwanzo nikisema kuna kitu tunajenga na ninaaminia vijana wangu. Tumekuwa tukifanya mistakes ndogo ndogo, na ukiangalia hata bao ya kwanza ni mistake tulifanya na tuka concede bao, lakini nikawaambia vijana game ya leo hatuwezi toka kwa hii uwanja bila kupata ushindi.
Kuna kitu ambacho uliniambia kuwa wachezaji umewaeleza kila kitu, kazi kwao na wana uwezo wa kujiprove dhidi ya Gor Mahia. Labda ndio kitu ambacho kiliweza kufanya kazi leo hii.
Vijana wengi wangu hawajai cheza na Gor Mahia, hii ndio ilikuwa first time yao, na ukiangalia hiyo tayari ilikuwa motivation. Ilikuwa motivation na nikawaambia lazima tushinde hii game. Kama kuna game rahisi kushinda ni game ya Gor Mahia. Hizo ndio game kubwa na zinakumotivate wewe mwenyewe na zinakujenga pia kama mchezaji.
Na ushindi huu unamaanisha nini kwako coach? Manake mmekuwa na wakati mgumu tangia mlivyoanza ligi, lakini sasa angalau mnapumua.
Nilisema mara ya kwanza nikisema hatuchezi vibaya, tumekuwa tukicheza vizuri, matches zote tumecheza vizuri, hakuna timu ati imetulemea, but hatujakuwa na hiyo kuzuia vizuri. Ukiangalia hata leo pia tumepeana bao rahisi sana, na ukiangalia tuna create chances, hata matches zenye zimepita tuna create chances mingi sana. Tumewakia sana scoring, na niliwaambia kama kuna game ya kubuild hiyo confidence ya scoring, ndio nikawaambia hawa ni ma champions na wachezaji wengi wamekuwa wakichezea timu ya taifa, na nikawaambia hii ndio opportunity peke yake ya kujijenga kama mchezaji na kujenga kama timu. Na ukiangalia hii game inamaanisha kitu kubwa sana kwetu, ina build hiyo confidence yetu. Ukiangalia next game tuko na Sofapaka tena hapa hapa Nairobi, na nilianza nikikwambia kwamba tukicheza away tumekuwa tukicheza vizuri sana. Ukiangalia game mbili tumecheza hapa Nairobi tumepata point 4, of which hii tena imekuwa ni game yetu ya tatu away tumepata points 3, na tunashukuru Mungu sana.